Karibu sana katika kipindi cha diplomasia. Mimi naitwa Goodluck Paul, sehemu ambapo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu diplomasia, na leo tunajifunza kuhusu uvaaji pamoja na ukaaji katika matukio mbalimbali ya kidiplomasia. Na hapa niko na mchambuzi na mwalimu wa masuala ya diplomasia kutoka chuo cha diplomasia. Huyu si mwingine ni Innocent Shoo. Innocent, karibu sana.
Asante.
Habari za wakati huu?
Nzuri sana.
Naam, tuanze na uvaaji. Kuna viongozi ambao tunawapa ile hadhi ya kidiplomasia.
Ndio.
Mwanadiplomasia wa kwanza kwenye nchi tunajua ni rais. Alafu anafuata
Ndio kabisa. Wengine kama waziri wa mambo ya nje na mabalozi.
waziri wa mambo ya nje. Na wengine wanafuata huko.
Na wengine wanafuata huko chini.
Sasa hawa mavazi yao rasmi ni yapi?
Mara nyingi kwenye diplomasia ambayo ni protocol, katika protocol ambayo tunasema itifaki, ambayo tunasema kwa Kiswahili ni utamaduni wa kimataifa au international culture, kwamba ukienda nchi hii, nchi hii, nchi hii, vyote vinakuwa sawa. Mara nyingi inakuwa ni black suit au suti nyeusi au inaweza kuwa dark blue suit. Yeah.
Na hizi suti nyeusi na suti ya dark blue zina maana yote au mtu anaweza akavaa tu yoyote kati ya hizo?
Zina maana fulani fulani. Kwa mfano black suit ni kwenye tukio au event ya formal. Alafu mara nyingi zikiwa kama dark blue ni matukio mara nyingi ya negotiation au kama mambo ya kama kulikuwa kuna mzozo. Sasa wanataka wakae chini wakubaliane jambo fulani, basi mara nyingi wanavaa dark blue au blue ikiwa inaonyesha kwamba wanataka kuwe na amani, wanataka kuwe kuna usuluhisho, negotiation iweze ikafanyika.
Kwa suti ya dark blue maana yake ni kwenye mazingira ya kutafuta amani, sio?
Kutafuta amani, kusolve, kutatua kitu fulani pamoja na ile tai yake.
Na tai ya blue, ya blue.
Yeah, ya blue. Yeah, ya blue.
Aha. Vipi kuhusu suti nyeusi?
Suti nyeusi kama nilivyosema kwamba ile inaonyesha suti nyeusi inaendana mara nyingi na tai nyekundu pamoja na shati leupe. Hizo zinaonyesha power, authority au mamlaka katika formal event au formal occasion. Yeah.
Vipi kuhusu ukaaji sasa? Ukiwa umevaa suti, ukaaji, ukiwa na suti yako unakaa kwenye kiti ama kuna mezani watu wamekaa wengi wengi ama mko wawili, mnakaaje?
Kwanza nataka nirudi nyuma kidogo tu kwenye protocol na etiquette.
Ndio.
Mara nyingi kama rais anakuja mahali kwenye ukumbi, inakuwa kwanza watu wote wameshaingia pamoja na viongozi wote, alafu rais ndo anaingia. Sio rais aingie alafu nyinyi ndo muingie. Hapana. Hiyo moja. Mbili, wakati wa kutoka akishatoa speech zake, kwanza katika ukaaji yeye anakaa katikati, alafu anafuata viongozi wengine labda vice president wake, prime minister, speaker, nani wote na mawaziri. Lakini yeye rais au kama ni queen au kama ni mfalme anakaa katikati. Halafu wakati wa kutoka yeye anatoka kabla ya watu wengine wote kwa sababu ya protocol ina mambo ya security ndani yake. Alafu nyie ndo mtakuja kutoka baadaye, sio nyie mtoke alafu yeye ndo aje akatoke. Lakini sitting arrangement, namna ya kukaa, mara nyingi rais anakaa katikati, alafu akifuatiwa na kiongozi kwenye, yani inatokana na nchi sasa, kiongozi anayefuata anakuja kukaa mkono wake wa kushoto, alafu mwingine anakuja kwa mkono wa kulia, alafu tena kushoto, alafu kulia, alafu kushoto, mpaka tutakapoishia wale wako. Yeah.
Vipi kuhusu ukaaji? Ukiangalia hapo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akiwa na mwenzake wa Msumbiji Filipe Nyusi.
Ndio.
Kwenye kukaa sasa wote wamevaa suti, lakini mmoja amefungua kile kifungo.
Ndio. Ndio.
Lakini mwenzake hajafungua.
Ndio, naweza nikaona kwa mbali. Ndio.
Sasa kuna sheria kwamba lazima ukikaa ufungue kama ambavyo watu wengi wanasema.
Ndio.
Ukiwa umesimama unafunga, lakini ukiwa umekaa unafungua kifungo.
Ndio. Ndio, Ndio. Sasa kwanza pale nataka nijue nani ni host. Pale ni Msumbiji au pale Msumbiji ndio host.
Msumbiji ni host.
Basi pale anavokaa amefungua suti. Unajua unavokaa na mtu akafunga mikono hivi, ina maana kwamba hayuko tayari yani hakujiachia, sijui niseme, hayuko tayari
Kufungua milango.
Kufungua milango. Sasa unavyofungua suti ina maana amefungua milango, he is ready to talk, to converse, kushare na kukubaliana jambo fulani ambalo limemleta katika hiyo nchi au katika hiyo sehemu. Ndio.
Sawa kabisa. Maanake ukiwa umesimama sasa ni lazima umefunga kifungo, sio?
Mara nyingi ukiwa umesimama ufunga fungo at least kifungo kimoja. Ndio.
Vipi kuhusu utembeaji? Au unatembea tu, unaweza ukakimbia na suti ama ukarukaruka.
Utembeaji lazima.
Maana kuna unatuambia majestic walk ile unakuta akiwa anatembea majestically namna fulani hivi kwa madoido kidogo.
Ya kuna namna ya kutembea kwa madoido kidogo, lakini haitakiwi unatembea kwa haraka sana wala kwa taratibu sana. Ala vile vile haitakiwi unatembea umekunja ngumi. Saa zote ukiwa umekaa na mwenzako au na wenzako haitakiwi umekunja ngumi. Na hata unavyosalimia mkono huu unavyosalimia na huu mwingine haitakiwi umeukunja ngumi.
Ndio.
Na unavyomsalimia mtu, unavyo shake hand, haitakiwi zaidi ya sekunde 5. Usihold kwa muda mrefu.
Kwa ukimsalimia mtu, ukimshika mkono, utakiwa sekunde chache tu unamwachia.
Mtu, yes. Sekunde chache tunawachia.
Sasa kuna yule mwingine anakusalimia, usimbonyeze.
Alafu don't over squeeze, usimbonyeze kwa nguvu.
Kuna yule mwingine anakusalimia anakushika na hapa anatikisa tikisa kidogo.
Anashika kwa muda. Hiyo ni kinyume cha international protocol ambapo tumesema kwamba protocol ni culture ya kimataifa. Yeah.
Tugeukie kwa sababu suti inaendana na tai. Kwa mfano kama mimi hapa na tai nyekundu.
Ndio. Kabisa.
Lakini hapo kwenye utembeaji tukitazama kwa mfano hapo ilikuwa ni tukio la Rais Yoweri Kaguta Museveni akiwa anaapa kwenye ile tukio la kuapishwa, namna ambavyo anatembea akiwa amevaa suti, lakini matukio mengine yanakuwa ni yanaambatana na zile taratibu za kijeshi.
Museveni, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna ile midundo fulani vya kijeshi inaweza ikawa inakuhamasisha namna ya utembeaji.
Ndio. Ndio.
Lakini tuachane na hilo au una kitu cha kuongezea kuhusiana na utembeaji?
Utembeaji hapo kwa mfano kwa Yoweri Museveni, yeye mwenyewe kwanza ni general, tena 5 star general.
Ndio.
Yeye sio civilian, yeye ni general, ni mwanajeshi. Kwa hiyo tembea yake inakuwa mara nyingi inakuwa overwhelmed na kiwanajeshi zaidi. Yeah.
Tuje kwenye tai, ndio tulikuwa tunaelekea hapo. Kuna rangi mbalimbali za tai.
Ndio.
Lakini ukijaribu kuangalia kuna ambao wanavaa tai nyekundu na ambao hawavai tai nyekundu.
Ndio.
Tuanze na kwenye kuapishwa. Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaapishwa, tutaona hapo wakati anaapa alikuwa amevaa kama ushungi mwekundu hivi, lakini wakati Barack Obama anaapishwa pia alikuwa amevaa tai nyekundu na marais wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama tunavyomwona hapo Rais Samia Suluhu Hassan wakati anaapishwa.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati Yoweri Kaguta Museveni, tukirejea kwenye ile picha ya mwanzo, wakati anaapishwa yeye alikuwa amevaa tai ya njano.
Ya nyuma. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatafsiri nini hapo?
Kwanza kama ulivyoona Mama Samia pale, huyo ushungi umekuwa ni mwekundu. Inaonyesha kwamba authority au power au cheo kikubwa kuliko wote. Nyekundu ile pale. Alafu ukiangalia Joe Biden ambao ndio rais mpya wa Marekani amevaa tai nyekundu na yenyewe inaonyesha authority au power, cheo kikubwa kama rais ambao ndio top diplomat, ambao diplomat wa kwanza kwenye nchi ni rais.
Ndio. Ndio.
Sasa ukija kwenye Yoweri Museveni amevaa tai ya manjano umesema, yellow tie. Yellow tie mara nyingi inaonyesha urafiki au friendly au kitu ambacho nasema tunawakaribisha. Kumbuka kwamba uchaguzi wa Uganda ulipata changamoto kidogo na Bobi Wine. Sasa ili kuleta watu wote pamoja na upinzani na watu wote wa Uganda, ile yellow tie inaonyesha kwamba yeye yuko rafiki zaidi, kwamba inclusive, kwamba kila mtu atakuwa pamoja na yeye au yeye atakuwa pamoja na Waganda wote.
Ndio.
Ndio hiyo yellow mara nyingi inaonyesha urafiki, ni fans. Mara nyingi kama fans, yani hayuko so much serious katika kitu fulani kutokana na kwamba na outcome of election ilivyokuwepo.
Aha, kwa haikuwa bahati mbaya.
Haikuwa bahati.
Sawa, umetafsiria kuhusu maana ya rangi ya njano na maana ya rangi nyekundu ukasema ni power.
Yes. Yeah. Power, authority.
Sasa kuna ule utaratibu kwamba kiongozi wa juu akiwa amevaa tai nyekundu wengine wote na wakati fulani wakati rais anakwenda kuhutubia bunge, spika aliwakataza wabunge kuvaa tai nyekundu.
Kabisa. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye pale ndo top. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna mwenye nguvu zaidi yake yeye kama rais. Unaona? Sasa mnavovaa tena na wewe tai nyekundu na yeye amevaa nyekundu, ina maana wote mko sawa. Unaona, kwenye nyumba sasa kama kuna baba na watoto wote wako sawa. Yeye kwa sababu ndo wa kwanza Kwenye top rank anakuwa anavaa nyekundu kwenye authority. Yeah, na vivyo hivyo ndo mambo ya kwenye red carpet.
Tukiachana na tai nyekundu, tai ambayo pia huwa inavaliwa sana ni tai ya dark blue na tai ya blue pia, lakini pia tai nyeusi. Unaweza kuzifafanua hizo zina maana gani?
Kabisa. Tai ya blue inaonyesha yani kwenye kidiplomasia tai blue, hata unaona bendera ya United Nation ni ya blue.
Ndio.
Kwa sababu Umoja wa Mataifa ulianzishwa ili kurestore peace, vita vya tatu vya dunia baada ya vya pili kutokea, vya tatu vya dunia visitokee. Kwa hiyo rangi ya blue kwenye diplomasia inaonyesha kwamba wewe unataka amani au uko tayari kufanya mazungumzo ambayo yataelekea katika upatanishi zaidi.
Ndio.
Ehe. Alafu ukiangalia rangi ya black,
Kama hii light blue ina maana yoyote? Kama mtu amevaa tai
pale inaonyesha kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na yule anayempa nani, anampa document pale, yuko tayari. Yeah.
Rangi nyingine tuko tunaenda kwenye black.
Kwenye black ambayo ni nyeusi.
Nyeusi.
Nyeusi inaonyesha any formal occasion. Kwa mfano labda kuapishwa au kitu chochote kile ambacho ni formal. Sijui kwa Kiswahili tunasemaje formal.
Rasmi.
Rasmi, ya, rasmi. Inakuwa nyeusi. Lakini vivyo hivyo hata kukiwa kuna event labda ya msiba au kitu cha huzuni, mara nyingi unaweza ukavaa black tie. Yeah.
Rangi nyingine hapo ni nyeupe. Nyeupe Nyeupe haitumiki.
Hapana. Nyeupe mara nyingi sio defined.
Kuna rangi ambayo tumeisahau hapo kweli. Maana tumezungumzia blue.
Kuna rangi kwa mfano
Vipi kuhusu purple?
Purple inaonyesha Nafikiri.
Zambarau, eh?
Purple inaonyesha confidence. Unaona kama pale inaonyesha confidence kwamba anajiamini.
Kujiamini. Ndio.
Anajiamini kabisa anachokisema, kwa sababu kwenye diplomasia wanasema kwamba diplomacy is to say and do something which is nastiest in the nice way. Unaweza kusema jambo ambalo hata kama ni libaya lakini kwa njia nzuri.
Ulifanya katika njia nzuri.
Nzuri nzuri. Ndio diplomasia. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Kwa sababu tumezungumzia kuhusu rangi, tuzungumzie kuhusu zulia jekundu, red carpet. Mara nyingi tunaona hasa rais anapokwenda sehemu lazima hasa kwenye mapokezi hapiti kwenye ardhi ambayo ni kavu.
Ndio.
Anawekewa zulia jekundu.
Kabisa.
Ile inamaanisha nini?
Ile inamaanisha kwamba ni mtu rasmi. Ni mtu rasmi na ni mtu mwenye authority kama ulivyosema, mwenye power, mwenye cheo kikubwa kama rais au mfalme au malkia. Kwa hiyo yeye anapita kwenye exceptional, lazima hiyo kwenye red carpet. Nyinyi wengine mtapita pembeni, lakini anapita kwenye red carpet labda kama akiwa na mgeni wake. Hao ndo wakubwa, ndo watu maalum siku hiyo. Na ndio maana hata unaona kanisani au popote pale au kwenye ukumbi wa sherehe, wale maharusi siku hiyo ndo siku yao, wale ndo wakubwa siku hiyo.
Ndio.
Kwa wale wanapita kwenye red carpet.
Aha. Kwa maana ya ni tafsiri ya red carpet ni hiyo hiyo ya rangi nyekundu, Kwamba ni mamlaka,
Hiyo hiyo. Mamlaka au exceptional, yani mtu maalum ndo anapita pale, kama tunavyosema wale maharusi.
Alafu nyie wengine sasa mtapita huko.
Alafu jua wengine mtapita huko.
Tuangalie ukiwa umepiga suti yako, socks.
Ndio.
Inakuwaje?
Mara nyingi ukiwa unapiga suti yako, soksi iwe karibia inafanana na rangi ya ile suti.
Suti.
Kwa mfano kama ni suti nyeupe, basi soksi zako na zenyewe ziwe kwa mbali zinafuata kama rangi nyeupe au cream. Lakini kama ni suti nyeusi basi na soksi hizo inaendana labda dark blue au grey ambayo ni kijivu au basi black. Lakini siwe suti nyeupe na suti nyeusi na soksi nyeupe, hapana.
Kwa hiyo na vipi ikiwa na mchanganyiko wa rangi rangi?
Au rangi rangi nyingi nyingi, fans inaonyesha sio serious. Unajua diplomasia ni vitu ambavyo ni serious. Yeah.
Kwa hiyo ukivaa na vipi kuhusu viatu?
Viatu mara nyingi vinakuwa ni vyeusi au dark blue. Na mara nyingi viatu rangi yake lazima iendane na rangi ya mkanda. Yani color of the shoes should match color of the belt which you wear. Kama viatu vya brown basi mkanda wa brown. Kama viatu vyeusi basi mkanda mweusi. Yeah.
Sawa, vipi kuhusiana na muonekano sasa wa kwako mwenyewe? Muonekano kwa maana ya kuanzia nywele zako, lakini pia labda mkononi, lakini kuna wengine wanachora tattoo na nini na nini.
Sawa.
Vipi kuhusiana na jinsi unavyoonekana kabisa hivi?
Okay.
Tunaweza kuizungumziaje?
Inategemea kama ni mwanamume au ni mwanamke.
Unaweza kuzungumzia kwa pande zote mbili.
Zote mbili. Kwa mfano kwa wanawake mara nyingi inakuwa ni complex sana. Kwa sababu Unakuta wanawake wengine wamevaa vitu vimembana sana. Hiyo sasa ndio appearance ndio tunaongea, au nywele zinakuwa shaggy, yani refu sana, kalkiti sijui mnasema nini, zinakuwa zimekatwa tu vizuri kama ni za mwanamume na kama za mwanamke zimesukwa tu vizuri, isiwe kitu ambacho inasema shouting. Yani kila mtu akikuona sasa Wewe ndo unakuwa ndo subject.
anashtuka.
Kama ni mkutano, watu badala ya kuangalia kwenye screen au kuangalia kwenye ile PowerPoint, wao sasa wanakuangalia wewe, nguo zako ziko too tight au too short, unajua. Halafu hata perfume unayojipiga lazima hiyo perfume ambayo haitasumbua wenzako. Kuna watu wanapiga perfume ambazo watu wengine wote watapiga chafya kwa sababu ya perfume yako ni si nzuri. Lakini katika muonekano vile vile tumeongea mambo ya tattoo kwenye ngozi, kwenye serious company au kwenye serikalini, ninavyojua mimi mara nyingi mtu mwenye tattoo haajiriwi.
Ndio.
Tattoo tu inaonyesha tayari kwamba wewe ni bandit, yani ni mtu ambayo ni nasema gang, yani I don't know nitaeleza kivipi, lakini ni mtu ambao sio serious, sio mtu salama sana, mtu ambao tattoo zinaonekana kwenye mwili wake. Mara nyingi hata kiserikali hawatakuajiri. Yeah.
Vipi kuhusu hata rangi ya miwani unayovaa, unapaswa kuangalia pia rangi ya miwani ama?
Hiyo sio sana kwa kweli.
Hiyo haizingatiwi sana.
Inategemea tu na wewe kwamba dokta wako au physician wako ameprescribe miwani aina gani uvae. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Tumegusia mavazi, lakini hizi suti kuna zile nyingine ambazo zinakuwa ni kaunda suti ambazo mara nyingi tumekuwa tukiziona hata maafisa mbalimbali wa usalama wakiwa wanazivaa na vitu kama hivyo. Zile na zenyewe tunaziweka katika kundi hilo hilo la mavazi ya kidiplomasia kwamba rais anaweza akavaa lile akaenda nalo sehemu yoyote, sio?
Ya, swali zuri sana. Hizi suti zinasema kaunda suti ambazo hazina kola. Mara nyingi kwenye kuna kitu kinaitwa Cold War. Vita baridi kati ya Amerika na nchi za socialist, za communist.
Ndio.
Hizi za communist kama North Korea, kama Urusi kipindi hicho, kama Cuba, Bulgaria, zilikuwa ni nchi ambazo zinafuata mkondo wa communist. Kwa staili yao ya kuvaa suti zilikuwa ni kaunda suti. Ndio maana mara nyingi sana Nyerere alikuwa anavaa na watu wengi kutoka hizo nchi. Lakini hata Kaunda Kenneth Kaunda mwenyewe
hata Kaunda mwenyewe ambaye Kenneth Kaunda ambaye jina hilo ndio linaitwa
na Samora Machel na kina Olympio na kina wengi tu kina Nyerere na marafiki zake wengi. Lakini baada ya Cold War kuisha 1990, USSR ikasambaratika, ikawa sasa kuna super power mmoja ambayo ni Marekani. Tukaanza kuingia kwenye culture zaidi ya nchi za magharibi ambao ni suti ambazo tunazivaa za kawaida, sio tena kaunda suti. Lakini sisi Tanzania kwa sababu tulitoka huko, ina maana kwamba bado hicho kitu kipo kwenye damu.
ndio
Kwa hiyo mara nyingi unakuta tunavaa kaunda suti.
Kwa hiyo watu wanaopenda sana kuvaa kaunda suti, kwa hiyo tunaweza kusema wana elements za kijamaa jamaa,
Yes, za kijamaa, communist, socialist ya. Huwezi kukuta Marekani wengi au watu wa Western Europe wanavaa hizo kaunda.
Lakini yule jamaa yule Kim Jong Un Anapenda sana kuvaa kaunda suti.
yeah, Kim Jong, yeah. Kabisa.
Tai zipo za aina tofauti tofauti. Kuna hizi ambazo zinafungwa zinanyooka hivi, lakini kuna zile ambazo zinakuwa kama kipepeo.
Ndio.
Zile rais anaweza kavaa ama kiongozi mwenye hadhi ya kidiplomasia anaweza kavaa zile.
Mara nyingi hizo hapana. Hizo ni za fans kama nilivyosema. Ni za matukio ambayo sio serious sana.
Casual.
Casual. Na mara nyingi hawa watu wa diplomasia na au maraisi au mawaziri au madiplomat mambo yao mengi yanakuwa kwenye event za serious. Yeah, sio event tu za michezo michezo, kwenda kucheza, kwenda beach, kwenda wapi, unajua.
Kwa hizi carpet ambazo zinawekwa red carpet lazima iwe red, sio?
Lazima iwe red. Na anayepita pale lazima hawe ni mkuu. Sio tu kila mtu anapita kwenye red carpet, ni kosa kubwa sana.
Ukitokea sasa rais mstaafu na rais ambaye yupo madarakani wamekutana ama wapo katika tukio moja, mavazi yanakuwaje?
In term of tie, Lazima rais ambao anasema incumbent au ambaye yuko madarakani avae red tie na yule mwenzake avae nyingine yoyote ile anaipenda yeye, lakini haiwezekani ambao aliotoka madarakani avae red.
Tie. Mfano hiyo hapo. Rais Trump alikuwepo madarakani wakati huo na Rais Obama
na amevaa blue.
Ndo alikuwa amemaliza muda wake.
Yeah.
Kwa hiyo tai nyekundu ni kwa yule ambaye kwa sababu ndio anashikilia mamlaka kwa wakati.
Anashikilia Yeah.
Haiwezekani tena pale naye angevaa red, ina maana sasa wote ni marais pale. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Kuna vitu vingine kama vile badge ambazo huwa zinaning'inizwa pembeni.
Ndio.
Ama nyingine maafisa wale wa diplomasia wanakuwa na majina yao yanawekwa sijui ni kushoto sijui ni kulia.
Kushoto.
Kushoto. Zile hebu tuambie utaratibu wake.
Zile kwanza ziko za aina mbili. Kuna ambazo badge inawekwa kushoto yenye kuonesha alama ya nchi. Kwenye national profile kuna alama za nchi kama bibi na bwana, ile inaitwa bibi na bwana, ile bibi na bwana ngao. Sasa hile au national emblem hile inaonyesha alama ya taifa. Kwa wanavyoenda, kwa mfano mimi nimeenda Kenya au Uganda, wakiniangalia tu hata bila kuongea na mimi tayari wameshajua huyu ni Mtanzania.
Ndio.
Na wa Uganda akija hapa nikiona yule ndege anaitwa the crane.
Mfano kama hii.
Ehe, the crane. Najua sasa huyu ni nani? Huyu ni Mganda. Wa Kenya akija imeandikwa Harambee, najua huyu ni wa Kenya. Na wengine nyingine zote. Lakini kuna ambazo sasa unakuta maafisa wale wa kibalozi au wale maafisa protocol na wenyewe wamevaa, lakini zimeandikwa majina yao, labda doctor au miss au misses fulani fulani fulani. Ile inakuwa rahisi sana hata kwa waandishi wa habari wanavyoongea naye, wanavyomoji kupata jina lake, kwa sababu wale wanakuwa wengi hawapati muda kuongea na mwandishi wa habari, aweze kumwambia jina lake, na saa nyingine hawataki kabisa, kwa sababu mara nyingi diplomasia ni confidential. Kwa sababu ni sensitive confidential, mara nyingi
mambo ambayo yanafanyika sio kwa uwazi sana.
Sio kwa uwazi sana. Kwa hiyo unakuta hata mwandishi wa habari kwenye press conference anapata mwanya mzuri wa kujua yule ni doctor fulani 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 na cheo chake ni hichi, sababu inaandikwa mpaka cheo na jina lake kamili na spelling ziko correct. Kwa ni rahisi kumidentify. Au yule usher, wale wanaotembea kule ndani kusaidia watu kuwapanga na nini na nini, wale chief of protocol na wengine wale wa chini wanakuwa rahisi sana. Yaani ukitokea tu unajua ni Swaziland, labda aende kakae kulia. Akitokea huyu Namibia bila hata kuongea naye aende kushoto. Akitokea huyu ni Zambia aende mbele. Akitokea huyu ni South Africa aende nyuma. Na kukaa according to protocol, upande huu anakaa kina nani, upande huu anakaa kina nani. Kwa ni rahisi sana hata kwenye UN General Assembly New York City unakuta kwenye ule mkutano unakaa according to alphabet. Kwa wanavyoingia tu kama United Republic of Tanzania, tayari U wanakaa upande huu, tayari Z wanakaa upande huu.
Tukijaribu kuangalia pia kwenye hizi ambavyo mtu anavaa nje ya vazi lile ambalo amevaa. Kuna wengine wanapenda kuweka kama kanembo ka bendera ya taifa, wengine wanapendelea kujitanda scarf zile ambazo zina bendera ya taifa lao. Ile anaweza akavaa rais ama kiongozi mwandamizi wa serikali na akaenda kuiwakilisha labda nchi sehemu nyingine. Ile inaweza ikafanyika, sio?
Ile inaweza ikafanyika, lakini sana sana kiongozi mwandamizi. Mara nyingi rais hawezi akavaa hiyo kama shawl ambayo ina rangi ya taifa lake.
Emmerson Mnangagwa mfano anapenda sana kuvaa.
Anapenda sana hiyo ni style yake tu kama utashi wake. Lakini kwenye international protocol au international culture mara nyingi haipo.
ndio
Yeah.
Kwa anavaa tu kama nani yake ya utambulisho.
Unajua kila mtu tu ana style zake, anajiongeza tu mwenyewe.
Yes. Kama inataka hiyo identity yangu.
Identity yangu na nini, kwamba niwe unique katika marais au head of state kwenye Commonwealth.
Kuna wengine wanapenda kuweka nembo hapa nembo ya Afrika, mwingine anapenda kuweka nembo ya taifa lake, vile vibeji.
Vile vibeji na ile vibeji au hivyo nembo hizo zinaonyesha patriotism. Ile uzalendo kwamba mimi ndio Mtanzania au mimi ndio Mnyarwanda.
uzalendo, Na zile mtu yote anaweza akaweka, haina shida.
Mtu yote, au mimi ni Mrundi au mimi ni Ethiopia, kwa hiyo inaonyesha kabisa pale kwamba bana mimi mtu yani I'm proud with my nation. Ni kuwa na proud sifa, napenda nchi yangu. Yeah.
Sawa sawa, wakati tunamalizia kuna mtu akawa anauliza kwamba hivi ni kwa nini viongozi wakimaliza labda mkutano ama ametoka sehemu, kama yuko rais, waziri mkuu, makamu wa rais, hatuwezi tukawaweka kwenye gari moja wakaondoka wote. Kwa nini huwa haifanyiki hivi?
Kwenye protocol, unajua kwanza protocol ni sehemu ya security. Hiyo ni moja. Protocol sehemu ya security. Ndio maana protocol haitakiwi ivunjike. Yaani protocol ikivunjika tu au ikiharibika, ina maana security na yenyewe imecheza. Kwa haiwezekani wakakaa gari moja wote au sehemu moja wote, kwa sababu inaweza ikatokea riski ya kwenye security. Kitu kikitokea, ina maana unaweza ukawa hurt wote.
Ukapoteza wote.
Ukapoteza. Nakumbuka kama unakumbuka vizuri, 94 mwezi wa 4 Rais wa Rwanda alikuja Tanzania kuja kuongea. Rais wa Rwanda alikuwa anaitwa
Juvenal Habyarimana, yes.
Akaja na waziri wake wa mambo ya nje. Lakini vile na rais wa Burundi anaitwa Sylvain Ntaryamira naye alikuja. Mwanamke tu nani, mwanamume Sylvain Ntaryamira, rais wa Burundi, wakawa wanaongea na Ali Hassan Mwinyi Ikulu Dar es Salaam saa 1 kamili, sababu kulikuwa kuna mazungumzo ya mzozo wa Rwanda wakati wakina Kagame wameshaingia Rwanda, ni marebo kipindi hicho, RPF na nini wanaongea, ambao wale ni Watusi na Wahutu kwenye kusuluhisha. Sasa wakati wanaondoka hapa, rais wa Rwanda akamwacha waziri wake wa mambo ya nje. Kama nilivyokuambia, mambo ya nje ni top diplomat namba 2 ukitoa rais. Sasa alivyokuwa anaondoka, alivyomwacha rais wa mambo ya nje wa Rwanda akampa lifti rais wa Burundi Sylvain Ntaryamira. Ile ndege inatua tu Kanombe International Airport Kigali, ilitunguliwa. Ilivyodunguliwa marais wote wawili
wakawa wamefariki. Asante sana. Stori yako nzuri, kama tuendelee, lakini muda umetuishia.
Yeah, tutaendelea sana.
Tutaendelea wakati mwingine. Asante sana Innocent Shoo.
Leo ni introduction.
Kabisa kabisa, bado tuna mengi ya kuzungumza kuhusu diplomasia. Nakushukuru sana Innocent Shoo, mchambuzi wetu wa masuala ya diplomasia. Asante sana kwa kuungana nasi. Na hapo tunafikia mwisho wa kipindi cha diplomasia. Jina langu naitwa Goodluck Paul. Hadi wakati mwingine, hii ni Diplomasia.
Thank you.